Moraa, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji, raia wa Palestina wanaoishi humu nchini wametoa wito mpya kwa kuchukuliwa kwa hatua kali zaidi kuhusu mgogoro wa Gaza. Wakizungumza wakati wa msukumo wa Stop the Genocide Ride hapa jijini Nairobi, kundi hilo ambalo lilisitishwa kwa muda na polisi katika barabara ya Limuru muda mfupi tu baada ya kupita karibu na ubalozi wa Israeli. Wakati huo huo pia wakazi wa Gaza wamekuwa wakihama kwenda maeneo salama zaidi, huku Israeli ikiongeza mashambulizi yake ya kijeshi huko Gaza.
Mamia ya Wapalestina wanaoishi hapa nchini walifanya maandamano ya amani kushinikiza Israel kusitisha mauaji ya jinai dhidi ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza, huku maandamano hayo yakifika hadi katika barabara ya Limuru. Wakiwa wameungwa mkono na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu hapa nchini, walipita nje ya ubalozi wa Israel, ujumbe wakiashiria kwa taifa hilo la Mashariki ya Kati kusitisha vita dhidi ya Gaza.
You have to show people that kids are dying. They did nothing wrong. We have to show them.
We as individuals, we have to speak on behalf of our brothers and sisters, and we hope and pray that the government will be able to assist us and raise a voice also on behalf of us to the international community.
Walidai kuwa operesheni za kijeshi zimewaacha zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wa Gaza bila makazi na kuacha takriban watu 62,000 wakiwa wamefariki.
This is something historical. It's never happened. A total barbaric, sadistic action by people who call themselves the most civilized in this world.
Upungufu unaoendelea kuongezeka wa chakula huko Gaza umeiweka Tel Aviv kwenye mvutano na jumuiya ya kimataifa, huku baadhi wakishtumu waziwazi Israel kwa kutumia njaa kama silaha dhidi ya Palestina wa Gaza.
It is a famine that we could have prevented if we had been allowed. Yet food stacks up at borders because of systematic obstruction by Israel. It is a famine within a few hundred meters of food in a fertile land.
We are not happy that innocent people are being killed. It's the result of a very complicated situation where Hamas terrorists are hiding behind, but not only behind, underneath civilians. In every conflict in urban areas, you had innocent people or uninvolved people that were killed or injured.
Wakati huo huo, huko Gaza, jeshi la Israel limekuwa likizidisha mashambulizi dhidi ya jiji linalozingirwa, huku moshi mzito ukifunika anga ya jiji la Gaza. Wakazi wamekuwa wakihamia kusini, huku baadhi wakisemekana wanasubiri hatima yao, Israel ikijaribu kutoa udhibiti wa jiji la Gaza. Walikuwa wameamriwa kuhamia kusini, mbali na mpaka wa Israel. Huku utata kati ya Israel na Palestina ukiendelea kutokota, baadhi ya washirika wa Israel wametangaza kuunga mkono taifa la Palestina, hatua ambayo Israel imeikosoa vikali.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate mapumziko mafupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.